Bonge la simulizi msikilizaji wangu, la kusisimua hisia za msikilizaji, la kusisimua umahaba mahabuba. Bonge la simulizi msikilizaji wangu, simulizi yetu ni kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya tano.
Sehemu ya kwanza. Majira ya usiku nyumbani kwa Mr. Aruna na mkewe Helena, wakiwa wamelala zao kutoka na pirika pirika za mchana kucha. Kipindi wamelala ghafla wanasikia sauti za risasi kwa juu. Helena alishtuka na kumwamsha mume wake, Aruna, Aruna. Aruna alikuwa yupo macho akisikilizia na kuitikia. Umesikia sauti ya risasi? Aliuliza Helena. Yes, nimesikia, ona kamwamshe mtoto wetu na mimi nimfuate mlinzi nje, alisema Aruna. Helena alitoka na kumfuata mwanaye ambaye alibatika kuwa na mtoto mmoja tu ambaye anaitwa Jonathan. Jonathan alikuwa na umri wa miaka 7 tu. Jonathan, my son, amka, tumevamiwa, alisema Helena. Aliwasha taa na kwenda kumwangalia mwanaye ambaye alikuwa kalala kajifunika na kwenda kumwangalia vizuri, anamkuta hayupo. Helena, atakuwa ameenda wapi mwanangu? Alijiuliza. Kidogo anasikia sauti ya mumewe ikipiga makelele na kufa. Helena aliacha habari ya kumtafuta Jonathan na kutoka nje kumkuta mumewe yupo chini damu zikitoka. Helena alipigwa butwaa na kuanza kupiga kelele, mume wangu, mume wangu, huku akilia masikini. Alisikia sauti ikicheka, ha ha ha. Helena aliogopa masikini. Nani wewe? Aliuliza. Yule mbaba alivua ninja alikuwa sio mwingine bali ni swahiba wake kipenzi na Mr. Aruna aitwaye Shebi. Shebi, unathubutu kumuua mume wangu kwa kosa lipi alikukosea? Alisema Helena. Shebi alicheka. Helena, nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda sana, nimemuua mumeo kusudi nikuoe mimi. Helena alimtemea mate na kichwani na kumwambia na kuchukia sana Shebi na kuendelea kulia. Kile kitendo kilimuumiza sana Shebi na kuona Helena kamdharau sana kwa kumtemea mate wakati yeye anampenda. Alituma vijana wake wamkamate ampe chumbani kilazima. Wafanyakazi wake walifanya kweli na kwenda kumshika Helena kwa mbinde na kumkamata na kumpeleka chumbani. Na kuchukia sana Shebi, katika maisha yangu sahau kunigusa mwili wangu. Ilikuwa maneno bure kwa Mrs. Aruna masikini. Alipelekwa chumbani na Shebi aliwaruhusu walinzi watoke nje ili kusudi amuingilie kimwili. Shebi alikaa kitandani na kumwambia, njoo tuongozane, naomba unikubalie nikulee wewe na kijana wako Jonathan. Helena alikuwa akilia tu masikini, kwani alimpenda sana Aruna. Shebi hasira zilimpanda na kumkamata nywele kuzifuta. Ukubali ukatae, leo nafanya kile ninachosikia mimi. Alitaka kumkisi kinguvu Helena, alimsukuma na kwenda kuchukua chupa ya maua kuivunja, kujichoma na kujiua. Mr. Shebi alipotoka nje anakutana na Helena amefariki duniani. Kipindi anaangalia kuwa kuna mtu yoyote atakuwa ameona matukio mbali na vijana wake ili asiende kutoa ushahidi. Alisikia sauti ya simu ikilia chini ya uvungu. Mr. Shebi alichungulia na kumkuta Jonathan akiona matukio yote ya kifo cha wazazi wake. Shebi alishtuka sana na kujua huyu mtoto lazima afe, hawezi baki salama na ushahidi wangu. Shebi aliwaita vijana wake waje kumtoa chini ya uvungu na vijana wake walimtoa kweli. Jonathan akiwa na hasira na Mr. Shebi kwa kuua wazazi wake. Shebi alitoa amri achukuliwe na kuchinjwa hadi kufa. Walinzi walimchukua kweli na kutaka kumchinja Jonathan. Kidogo mlio wa risasi uliwashtua na kuanza kushangaa. Polisi wamepata wapi habari? Shebi alibidi awaambie vijana wake wakimbie kusudi ya kupoteza ushahidi. Isitoshe, yeye ni kiongozi wa kisiasa mkubwa tu. Shebi na vijana wake walikimbia na kumuacha Jonathan akiwa kasimama. Jonathan ili kupoteza ushahidi, alibidi aruke ukuta wa nyuma aondoke zake, sababu alijua hata akibaki hawezi kusikilizwa, yeye ni mtoto tu. Jonathan alitoka usiku ule akiwa hana sehemu ya kwenda. Pili, yeye bado mdogo, tatu ni yatima. Aliendelea hadi kwenye nyumba mbovu kulala masikini. Jonathan hakuweza kulala kutoka alikuwa anaweweseka kifo cha wazazi wake wote. Shebi baada ya kutoka kufanya mauaji ya rafiki yake kipenzi na mkewe, alirudi kwake kulala. Mkewe, ulikuwa wapi usiku huu baba Jeni? Hujui leo ilikuwa siku ya kumbukumbu ya ndoa yetu? Hey. Shebi, nilikwambia kuwa nimetoka ofisini kwanza, lala, unanipigia kelele, alisema. Ofisini ipi hadi usiku wa saa 8 mume wangu? Kila siku wewe ni mtu wa kuchelewa kurudi nyumbani tu, aliuliza mama Jeni. Shebi alimkata jicho mkewe na kutoka kitandani akiwa na hasira. Mama Jeni, unaenda wapi mume wangu? Aliuliza.
Lala mwenyewe, si unaona nafaidika kulala, ndio ulale. Yeye huyo alitoka zake. Je, nini kitatokea maisha ya Jonathan? Tunaendelea. Ndoto ya upendo. Msimuliaji ni Mr. Brayton. Mama Jeni alibakia akilia tu kitandani masikini na kujuta kwa nini alikubali kuolewa na mwanaume ambaye kama yule, ambaye asiyejua thamani ya mke nini wala kujali familia yake. Mr. Shebi alivyotoka chumbani kwa mkewe, aliingia chumba cha wageni na kulala zake akijisemea, wanawake wengi kama wapumbavu, mtu unarudi umechoka, bora akuambiwe pole, mume wangu anaanza upumbavu wake tu, alale mwenyewe. Aliendelea kusema, halafu nina hasira za Helena, kanikataa binti mzuri dah, macho kama gorolori, tumbo kama hajaenda leba, kwa nini aliamua kujiua jamani, mrembo vile. Alijisemea pale na kuamua kulala zake chumbani kwa wageni. Kwa mtoto Jonathan, alilala masikini kwenye nyumba mbovu huku mvua ikimnyeshea na msimu wa baridi kajikunyata. Akiweweseka ndotoni mama yake jinsi alivyokuwa akimpenda sana kijana wake wa kipekee. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to Jonathan, happy birthday to you. Jonathan, asante mami na baba kwa kunitakia heri ya kuzaliwa. Mr. Aruna, usijali my son, mommy and daddy wanakupenda sana kijana wao. Mama Jonathan alichukua keki na kumpakaza kijana wake. Jonathan alikuwa akicheka sana na kufurahi sana pale wazazi wake wanapogombania kumlisha keki. Jonathan, jamani mimi nina mdomo mdogo sana kwa hiyo siwezi kula keki mbili kwa mara moja. Jonathan alichofanya, alichukua keki zote mbili mkononi ili kuonyesha kuwa wazazi wake wote ni muhimu kwake. Wazazi wake walifurahi na kumpiga makofi. Wawoo, kweli umekuwa umeacha kimama chako, alisema Mr. Aruna. Helena alijibu, nenda huko, unataka mtoto wangu umlee kijeshi jeshi wakati bado mdogo. Jonathan alikuwa mtu wa kucheka tu muda wote. I love wazazi wangu. Helena alijibu, I love you too. Wakiwa wanafuraha sana, alisikia hodi ikigongwa. Mr. Aruna aliendelea kufungua mlango na kumkuta Mr. Shebi na mtoto wake Jenny. Wawoo shemeji bora hata mmekuja wakati muafaka wa msosi, alisema Helena huku akipanga panga meza akiandaa chakula. Mr. Aruna alikaa akiwa yeye na rafiki zake na watoto wake. Ghafla simu iliita, aliomba atoke pembeni na kwenda kuongea. Kidogo alirudi ndani na kumuaga mkewe anahitajika bandarini, kuna mzigo anaenda kufuata. Lakini mme wangu chakula si tayari, chisiule tu ndio uondoke. Mr. Aruna alijibu, nifunikie nitakula nikirudi mke wangu, na kumkiss kuondoka zake akimwacha Shebi na mkewe, kwani alikuwa akimwamini sana rafiki yake. Shebi alianza kumsifia mke wa rafiki yake, aise wewe mzuri sana. Helena hakujibu kitu zaidi ya kukaa kimya tu akimwangalia. Shebi hakuchoka, nikikupa mwanamke mzuri kama wewe da sijui itakuwaje. Helena aliona kelele zinamzidia, alibidi atoke pale aingie ndani. Shebi alibidi amshike mkono na kupenda Helena, nikubalie nilizike mimi. Helena hasira zilimpanda na kumpiga kibao kimoja, marufuku kunifuata na kuniambia ujinga wako. Kidogo Jonathan na Jenny waliingia na Shebi alimbeba mwanaye na kuondoka zake kwao akiwa na hasira. Helena naye alibaki na mwanaye kamkumbatia akilia tu. Jonathan, upo sawa mami? Aliuliza. Helena alijibu, yap, nalia sababu umetimiza miaka 7 kijana wangu, alimdanganya. Jonathan alimkumbatia, Uncle Shebi, hakukuudhi mama yangu? Helena alijibu, my son hakuniudhi, chocolate kile, kuwa na amani, sawa. Jonathan alijibu, sawa mami, na kukaa kuendelea na michezo yake. Shebi alivyotoka pale akiwa na hasira akijisemea, siwezi kukubali kumwacha Helena, mimi nampenda sana, lakini kwa nini kaenda kumkubali rafiki yangu? Na kuchukia Mr. Aruna, kwa nini umenizidi kete kumuoa Helena ingawa unajua mimi ndio wa kwanza kumuona, alijisema Shebi huku akiendesha gari lake. Shebi alifika hadi kwake na kumkuta mkewe akifanya maombi. Alichofanya, alizima TV na kuingia chumbani kwake. Mkewe masikini alimfuata mumewe chumbani. Shebi my husband. Shebi, shida yako nini? Alimfuata. Why nikikwambia uende kanisani, hutaki mume wangu, hutaki nikisikiliza mambo ya Mungu, hutaki kabisa? Aliuliza Mama Jeni. Shebi alimkata jicho mkewe, sitaki habari za Mungu, Mungu peleka huko uchawi wako pumbavu wewe, kwanza kuanzia leo marufuku kwenda kanisani. Alimfukuza mkewe chumbani na kubaki peke yake akiwa anamuwaza mke wa rafiki yake.
Helena, kweli unanikataa mimi? Sitokubali, lazima nikupate, iwe kwa damu au kawaida, lazima nikupate tu. Je, nini hatima ya Jonathan? Ataweza kulipiza kisasi cha wazazi wake? Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kusihi kusubscribe channel yangu hii pendwa kabisa ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu na simulizi zangu hizi pendwa kabisa. Pia ni kusihi kulike na kushare kama itakupendeza, na kama umependa simulizi zangu usiwe mchoyo kulike na kushare. Asante na karibu kwenye channel yangu hii. Tunaendelea. Ndoto ya Upendo, sehemu ya 3. Shebi alilala na kesho yake alienda kufanya mauaji nyumbani kwa rafiki yake na kuua baba Jonathan na mama Jonathan. Jonathan alishtuka usingizini masikini akiwa analia, mama, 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 huku mvua ikimnyeshea na radi zikilia. Jonathan alibidi atoke masikini usiku ule akitafuta sehemu nzuri ya haja ambayo haingizi baridi na kulala. Wewe dogo, toka, acha kulala sehemu yangu, alisema mbabe aitwaye Juma. Tony, dogo lala hapo, wewe ndo umewahi, hakufanyi chochote kile, Juma alisema. Halafu Tony, acha kujitia una huruma sana hapa, kama vipi mchukue ulale naye. Tony, ebu acha kumuonea dogo, kawahi yeye, muone kwanza kubwa zima. Watu wote walibaki kumcheka tu Juma na kumdharau maana ana akili. Tony alimuonea huruma sababu ni mtoto. Pili Kaloa alibidi ambebe alale naye yeye hadi asubuhi. Asubuhi ilifika na mapema vyombo vya habari vilianza kutangaza tukio la vifo vya Mr. na Mrs. Aruna. Taarifa ya habari ilifika kwa mkewe Shebi, ambayo ni rafiki yake kipenzi na Helena. Alitoka mbio hadi chumbani kwa mume. Mume wangu, Helena na Aruna wamefariki, aliongea kwa mshituko mkubwa. Shebi alimwangalia juu hadi chini. Kwa hiyo mimi jeneza au sanda? Alimuuliza. Aliendelea kusema, ebu nitokee kunielekeza ujinga wako na upumbavu wa wenzako, na kuendelea kusoma kitabu. Mama Jeni alibakia akilia tu maskini na kutoka nje akiangalia. Amemzoea sana Helena, ndio rafiki yake mkubwa, hadi chuo wamesoma wote. Shebi, huyu mwanamke mjinga sana na mpumbavu, bora aweze kuwaza maisha yake, anawaza ufu wale. Alikumbuka mistari ya Biblia inavyosema, muache mfu azikane na mfu mwenzake. Alibaki kucheka tu. Simu yake ilianza kuita pale pale na Shebi alipokea simu yake. Hello boss, mtoto hajapatikana hadi sasa hivi, alisema kijana wake. Shebi alishtuka, nini? Fanyeni mjitahidi apakane huyo mtoto kabla hajaenda kutoa ushahidi. Kidogo alikuja binti yake Jeni na kuanza kulia maskini. Jonathan yupo wapi baba yangu? Aliuliza. Shebi alimwangalia mwanaye na kumfokea, wewe mpumbavu nini, bora uwaze maisha yako, mnawaza upumbavu, ndio maana sikupenda nizae mtoto wa kike sababu hamna akili, aliongea na kuondoka zake akimwacha binti yake analia. Jeni alitoka mbio akiwa analia na kumfuata mama yake. Mama, Jonathan yupo wapi? Aliuliza. Mama Jeni alibakia hana cha kujibu na kulia tu, masikini ya Mungu, kwa nini alimpenda sana rafiki yake Helena. Shebi alivyotoka nyumbani alienda moja kwa moja hadi kwa wafanyakazi wake. Vipi, mmepata mtoto? Aliwauliza. Wafanyakazi wake walijibu, hawapo, hatujampata hadi sasa hivi. Shebi, jitahidini mpate mtoto awe maiti au mzima. Wafanyakazi walijibu, sawa bosi, na kuondoka zake. Jonathan maskini alikuwa na hali ngumu sana kimaisha, akiangalia yeye bado kijana mdogo. Alianza kuwa mtoto wa mitaani na kuwa ombaomba, akiwemo yeye na Tony ambaye alimsaidia tangu siku ya kwanza. Tony alikuwa kijana aishie kwenye mazingira magumu sana kutokana na kuzurumiwa mali zake za ndugu zake baada ya wazazi wake kufariki. Alikuwa kijana mwizi sana, lakini ana huruma sana kwa vijana wenzake, watoto wadogo. Tony alikuwa akiwaibia watoto kusudi wale na wavae. Jonathan alimuona Tony akiiba kwa mama mmoja simu yake ya 500,000. Yule mama alianza kulia, simu yangu mimi jamani. Jonathan alichukua simu ya yule mama na kuirudisha na yeye kuondoka zake. Tony alimfuata Jonathan, kwa nini umerudisha? Tutakula nini Jonathan? Aliongea na kumfokea. Jonathan alijibu, Mungu alinifanya niwe yatima sio kusudi ya kuwaumiza wengi, bali alinifanya niwe yatima kuwafundisha wengi. Aliamua kuondoka zake na kumwacha Tony akifikiria maneno ya mtoto mdogo Jonathan. Msikilizaji wangu, ni kusihi kubonyeza kitufe hicho hapo juu ya video kilichoandikwa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu na simulizi zangu hizi pendwa kabisa. Asante. Tunaendelea. Ndoto ya Upendo, sehemu ya 4. Tony alimfuata Jonathan na kumkumbatia.
Sorry mdogo wangu, nimefanya yote sababu yako. Jonathan alimwangalia na kumkumbatia. Kaka, acha kuiba, ni dhambi, cha msingi tufanye kazi sana. Tony alikubali na kuingia mtaani kuanza kufanya kazi ngumu ili wapate pesa za kujikimu mahitaji yao. Jonathan alianza kufanya kazi ngumu kipindi bado mdogo, alianza kuosha magari, kisha kuokota chupa za maji kuuza ili mradi apate pesa ya kula na kuvaa na kupanga chumba. Shebi alipata safari ya kusafiri kwenye nchi Italia yeye na familia yake na kuachana habari ya kumtafuta Jonathan tena. Jonathan aliendelea kukua huku akiwa na hasira na Mr. Shebi jinsi alivyoua wazazi wake. Jonathan alikuwa mkubwa, ana umri wa miaka 20, alikuwa akifanya kazi gereji yeye na Tony ndio alikuwa kaka yake mkubwa. Wanawake wengi walimpenda sana Jonathan kutoka alikuwa handsome boy japo maskini. Alipata umaarufu kwa kugombaniwa na wanawake, wanawake wengi walikuwa wakimuonga, ni matrilioni wengi anakula bila kulipa kwa uzuri wake. Kaka Tony, nimemkuta Jonas? Aliuliza mdada muuza chakula aliyeitwa Stella. Tony, yani Jonathan anazaa na mademu peke yake, mbona wengine hatupati kutulizia? Aliuliza. Stella alibaki akicheka tu akirudi, nimemletea chakula ale, alisema. Tony, aya muweke huko, huku akiendelea na kazi zake zingine. Stella alimwekea chakula na yeye aliamua kuondoka zake akiwa na furaha sana. Jonathan alitoka, alikuwa kajificha kumbe. Amesemaje? Aliuliza. Tony alijibu, dogo uache kula chakula cha watu kama demu mwenyewe unasema humpendi, ameathirika sijui nini. Jonathan alicheka, braza kweli umenichoka mimi kuwa na mwanamke mwenye miaka 35 kweli braza kabisa. Tony alijibu, utajua mwenyewe na wanawake zako, mimi najua kula. Jonathan alichoka etule hapo maana njaa inauma noma. Walinawa na kula chakula wote maana walipenda sana, na Tony alianza kumchokoza mwenzake. Nikitoka hapa naenda kwa shemeji yangu Mwemba kunywa soda za bure. Jonathan alicheka tu, kunywa soda za watu kulipa, watakudai mwenyewe. Jonathan, mbona Mwemba wa watu anakupenda mdogo wangu, mbona unamfanyia hivi? Aliuliza Tony. Braza, mapenzi ni hisia na ndoto ambazo sijafikiria bado kuziota, ikifika muda nitakwambia kaka yupi ni mwanamke sahihi wa maisha yangu, alijibu Jonathan. Tony, sawa, ila acha kula vitu vya watoto wa watu. Kama wanaleta wenyewe ni wakataze, alisema. Tony alicheka tu. Natamani nimjue huyo mwanamke mwenye ndoto zako aise, nitampa hongera sana. Jonathan alicheka sana, achana mada za wanawake, tuendelee na kazi brother. Baada ya miaka 13, Shebi alibatika kuwa na binti mrembo sana aitwaye Jenny. Jenny alikuwa mwanafunzi wa chuo nchini Italia, alisomea uanamitindo na mambo ya fashion. Wanaume wengi walitokea kumpenda sana binti huyo mdogo sana, lakini binti huyo hakuwa na mwanaume yoyote aliyempenda isipokuwa Jonathan ambaye ni mtoto wa rafiki wa mama yake. Jenny mwanangu, kubali kuolewa na huyu mzungu, mwanangu ana pesa, alisema mama Jenny. Jenny alijibu, mama unajua wazi kuwa nampenda sana Jonathan, haijalishi ni miaka mingapi, lakini nitaolewa na yeye tu. Mama Jenny, una uhakika utamuona huyo Jonathan wako? Aliuliza. Alijibu, yes, nitamuoa Mungu akipenda, na yeye ndio atakuja kunioa mimi. Mama Jenny, sawa bwana, ila baba yako unajua wazi kabisa hamtaki Jonathan hata kumsikia, na wewe ndio unampenda kufa, sasa sielewi. Jenny alijibu, amtake asimtake Jonathan ni mwanaume wa ndoto yangu mimi. Mama Jenny alitoka chumbani kwa binti yake akijisemea, watajuana wenyewe yeye na baba yake, mimi sipo tena. Alibidi aingie chumbani kwake akiwa muoga kweli kwa mume wake. Kufika tu chumbani anakutana na swali, amesemaje, amekubali kuolewa tumwache huku huku au? Aliuliza. Itaendelea. Ndoto ya upendo. Sehemu ya 5. Mama Jenny alibakia kunyunya, lakini mume wangu si umwache mtoto achague nani amuoe na nani asimuoe, aliuliza. Shebi aliongea kwa hasira, pumbavu zenu nyie wanawake, akili zenu zipo makarioni, achague akiniletea mwanaume wa ovyo, je itakuwaje? Nataka jibu moja, amekubali kuolewa mara moja. Mama Jenny alibakia kimya tu, masikini ya Mungu, maana anamjua mume wake akili mbili, alichofanya yeye kulala tu. Baba Jenny, wewe mpumbavu, naongea na wewe unalala, alimpiga mkewe na kutoka kuingia chumbani. Shebi, mbona amebadilika sana, kila siku kunipiga hakuishi, sijawahi kuwa na furaha kwenye ndoa yangu hata siku moja, alilia sana hadi alilala. Shebi, huyu mwanamke na binti yake wasinitanie, nimekula pesa ya watu wanakataa kuolewa, pumbavu hawa, alisema.
Aliendelea kusema, lazima nimwache binti yangu huku ili niwe huru kumtafuta Jonathan kumuua kabla yeye hajanipata mimi. Asubuhi na mapema Jenny alitoka chumbani akiwa amevalia mini sketi na top blouse na raba. Kufika nje alikutana na mzee wake. Unaenda wapi asubuhi asubuhi? Aliuliza Shebi. Jenny, naenda kukata tiketi nirudi Tanzania kumtafuta Jonathan. Shebi, pumbavu wewe, ndio maana hutaki kuolewa sababu ya Jonathan? Aliuliza. Alijibu, basi ni hivi na usahau kurudi Tanzania. Alimuita bodigadi wake na bodigadi alienda kweli hadi pale. Kamata huyu kuku muingize ndani, alisema. Jenny alikamatwa na kuingizwa ndani, masikini akiwa analia tu na kuchukia. Dedi, kwa nini usinipe furaha na mimi? Aliuliza. Shebi alikuwa kimya tu akimwangalia binti yake. Kidogo alisikia hodi ikigonga mlango. Shebi alitoka kufungua mlango na kukuta watu wawili wamevalia suti nyeusi na kubeba mkoba. Oh, karibu Baba Eric na kijana wako, alimkaribisha. Baba Eric, asante sana, tumekuja kukuletea pesa zako hizi dola 200,000 hizi hapa. Tunamuomba binti yako. Mr. Shebi alichukua pesa ile na kuiangalia, alijua pesa kweli. Sawa, lini mnakuja kumchukua tena? Aliuliza. Eric alitoa wazo, siwezi kumwoa binti hadi nikampime vipimo vyote kwanza ndio nioe. Baba Jenny alikubali, sawa, kesho utaenda kumpima. Waliagana na kuondoka zao wakimuacha Shebi ana furaha sana. Kesho yake ilifika, Eric alienda kumchukua Jenny na kumpeleka hospitali kumpima. Walipima vipimo vyote vya magonjwa yote na daktari aliwaruhusu wakakae nje. Jenny alikuwa hana furaha kuolewa na mwanaume ambaye sio ndoto zake na wala hajampenda. Aliyempenda ni Jonathan, rafiki yake wa utotoni, bila kujua Jonathan ni adui wa baba yake. Daktari aliwaita Jenny na Eric kwa ajili ya kuwapa majibu yao. Daktari alianza, hongera Eric sana, huna matatizo yoyote yale. Eric alitabasamu, asante sana dokta. Daktari alimwangalia Jenny na kusema, mkewe wako ana tatizo la utindio wa ubongo na muda wowote kuanzia sasa ni chizi. Eric alishangaa. Kwa hiyo dokta, inakuwaje mimi nampenda sana huyu mwanamke? Jenny aliongea, wewe kaka umeshaambiwa mimi ni chizi, sasa unaning'ang'ania wa nini? Aliuliza na kuanza kufanya fujo kama chizi, mara achane chane vitu vya hospitali. Eric aliona makubwa leo na kumchukua Jenny kuondoka zake. Jenny kufika kwenye gari uchizi ulizidi, mara amfanyie fujo mwenzake apokomoe ufunguo wa gari, alitishia kuruka kwenye kioo. Eric wa watu alibidi aendeshe gari haraka haraka na kumfikisha nyumbani kwao. Alimkuta mama yake Jenny amekaa. Mama, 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 aliita Eric. Mama Jenny alitoka mbio na kwenda, alimkuta Jenny akirukaruka kama chizi. Mama Jenny kafanyaje? Aliuliza. Eric alijibu, mwanao amekuwa chizi, naomba pesa zangu. Mama Jenny alishtuka na kuanza kulia masikini.
Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, story bado inaendelea, hivyo ni kusubscribe.